Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo wa leo ulivyokuwa. Mchezo ulikuwa wa ushindani wa kiwango cha hali ya juu sana, na kama unavyojua maandalizi, kikosi bora na timu ikiwa imejengeka kwenye kiwango cha juu cha kujengwa kwenye hamasa na wachezaji wakipewa kile ambacho wanastahili kupewa kwa wakati, basi watakupa matokeo mazuri. Mtibwa Sugar wameonyesha kwamba wao ni washindani wazuri, na siku zote anayeshindwa huwa anapewa salamu za kushindwa kwamba yeye kashindwa. Lakini sisi kama Young Africans tumewapokea vizuri. Tuwashukuru kwanza wadhamini wetu ambao ni official main club sponsor SportPesa, Brand Chapa GSM ambaye ni mdhamini, ni mfadhili pia vile vile Taifa Gesi na pamoja na maji ya afya. Lakini mjue kabisa timu bora kwanza inapata matokeo ndio ije icheze vizuri baadaye. Second half ilikuwa kwetu ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumepata matokeo chanya, na ndio kikubwa zaidi kinachozingatiwa kwenye away match. Tulichokizingatia ni pointi tatu, mengine baadaye. Mtibwa kwao ni wagumu na leo mumeona ninyi wenyewe kwa macho yenu. Kwa hiyo tunashukuru, na pia niwape kongole sana wa mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans kwa kusafiri kilomita zaidi ya 200 kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani kuja kuisapoti timu yao. Hii ni Yanga ya kistaarabu, tunamfunga mtu kistaarabu, wala hatutaki tabu. Inshallah daima mbele, nyuma mwiko. Mungu awatangulie sana. Shukran sana.
Tathmini yako juu ya hiki ambacho kimetokea kunako siku ya leo?
Niseme tu kwamba tumepoteza mchezo na ilikuwa mchezo mzuri, mchezo wenye ushindani mkubwa, na mchezo wa mpira unachezwa na binadamu. Binadamu yote hana ukamilifu. Kwa hiyo mapungufu yetu wenzetu wameweza kuyatumia, wameweza kupata goli ambalo hakika halina lawama, wameweza kupata ushindi. Kwa hiyo tukiri tu kwamba tumepoteza.
Tobias, ulikutana na Simba ukaweza kutoa sare goli 1-1. Leo umeweza kufungwa, lakini mchezo ambao umekutana na Yanga uliopita waliweza kuwabana nusu muweze kushuka daraja. Yanga iliyopita na msimu huu, ipi ambayo ilikuwa nakupa hofu sana?
Niseme tu hakuna tofauti, ile ile Yanga, ile ile Mtibwa, ni matayarisho tu. Kwa hiyo nakili Yanga wameweza kutumia udhaifu wetu, haina ubora sana kusema kwamba labda Yanga hii ni labda ni nyingine. Niseme tu matokeo ya kawaida wameweza kupata wenzetu.
Mashabiki,
Kama unavyoona tumecheza vizuri, hasa dakika 20 za mwisho tumeonyesha uhai sana baada ya mwalimu kufanya marekebisho kwenye sehemu ya kiungo, na naamini kama angeweza kubadili mapema mfumo wa viungo nadhani tungeweza kufanya vyema katika mchezo huu. Lakini tumetumia dakika 15 za mwisho tumeweza kuwabana Yanga, na hatimaye Yanga walikuwa ulimi nje, lakini ndio dakika nazo zinayoyoma, mpira umemalizika.
Tobias, imejipanga vipi sasa kuelekea michezo ijayo ikiwa inaonekana uwanja wa Jamhuri inakuwa kama shamba la mpunga, watu wanakuja wanavuna tu?
Ligi ngumu msimu huu, ligi ngumu ngumu sana. Kwa hiyo wasitegemee Yanga hao kuwafunga Mtibwa ndio mabingwa. Bado ligi ngumu, tutapambana. Tutakwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tutapambana nao kule kule Dar es Salaam.
Okay, shukrani.
Ndio, asante.